Michezo oye! Ndugu zanguni, awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na afya nzuri. Leo tukaweza kufika hapa, tuko salama na tuko hai. Leo tumekuja hapa kwenye mchezo wa mpira na washukuruni sana ndugu zangu wa vyombo vya habari, maana ujio wenu wa kucheza mechi hapa unatangaza michezo hapa nchini, lakini pia unakuza, kwa sababu kila mmoja amejionea mwenyewe. Watu wamefurahika, watu wamekuwa wengi, na kila mmoja ameonyesha kipaji chake kadri ya uwezo wake. Lakini pia niwashukuruni sana nanyi kwa kunichagua mimi kuwa mgeni rasmi hapa kwenye mchezo huu wa leo. Na chaguo lenu la kuniweka mimi hapa kuwa mgeni rasmi, na imani nimeleta baraka kubwa, maana sidhani kama mna timu nyingi zaidi mlizozishinda kuliko hii ya leo. Kwa na imani na mimi ujio wangu umeleta furaha kwenu. Lakini wakati nakuja nikasema hii timu ya waandishi wa habari nahitaji niipatie zawadi. Sasa nikawa nafikiria kununua jezi, lakini nikasema washabiki wa timu gani wale? Nikashindwa kufahamu. Kwa hiyo sasa naomba radhi kwamba jezi sikununua, lakini nimekuja na pesa za kununua jezi ili mkanunue wenyewe. Na imani kwamba kuna siku mtakuja jimboni kwangu ili mcheze na timu ya jimbo langu la Uzini. Na pale nina timu nyingi, mtaniambia wenyewe mnataka na timu gani, maana nina timu ya wanawake ambao wanacheza football. Naweza nikakuambatanisheni na hiyo. Nadhani hiyo ndio itakuwa nzuri zaidi kwenu, hiyo size yenu, kwa sababu najua hamna zoezi la kutosha. Kwa hiyo ipo pale, mtaniambia tu lini, mimi nitaiandaa pale, tuje tucheze mechi moja fantastic kabisa. Kwa hiyo kwa sababu muda nao umekwenda, sitaki niseme mengi, niombe nitoe pesa ambazo nimeahidi ili nisije nikaondoka na ahadi hapa.
Makofi basi tena.
Hapa leo eh? Basi.
Jamani msaidie maji.
Mnaweza mkahesabu, maana ionekane kwamba
Ziko sawa. Ziko sawa. Sasa kamata tu.
Ala.
Kamata.
Haya jamani, nadhani kwa leo ni kushukuruni sana na niseme asanteni sana. Asanteni sana.
Kwa ujio wako, na ujio wako umeleta faraja kwetu. Ukiangalia huu ni mchezo wa 7 katika michezo 6 iliyopita, hakuna hata mchezo mmoja tulipata ushindi. Kwa hiyo ujio wako umeleta faraja, na wakati nakuona tu pale unakuja na jinsi ulivyokuwa una imani na sisi, sababu kikosi tunakiona pale ukasema bwana timu na mbona toka sare sana nafungwa sana, lakini mbona timu nzuri. Kwa hiyo uliko kumbe tayari umekuja na baraka zako na heri zako. Kwa hiyo tunashukuru, na niseme kwamba huu ni ushindi wetu wa mwanzo kwetu na ndio ushindi mkubwa katika historia tangu nianze kufanya ukocha tangu 2010 na ngapi? Miaka mingi iliyopita, takriban miaka 7 huko nyuma, lakini sijawahi kushinda 5. Kwa hiyo leo ni siku yangu birthday, alafu nimeshinda 5. Kitu kikubwa.
Leta maji.
Tano sio kidogo. Ukitaka kujua kama 5 ni nyingi, zigeuze chapati. Alafu anza kula ya kwanza, kula ya pili kama utafika 3 au 2.5. Kwa hiyo 5 ni nyingi, na ndio maana tumeona wapinzani mpaka wanagombana.
Kweli.
Nishafukuza kocha wapinzani kule. Leo benchi lao la ufundi washaanza kugombana. Kwa hiyo sasa hivi timu yote itakayokuja tunaambia kwamba wajiandae. Timu yetu iko vizuri. Kwa hiyo wajitayarishe na kipigo.
Asante sana.
Asanteni.